Vipi huko? Oh, vipi? Wakimbia. Vipi kuna nini?
Kwani kimetokea nini kwani?
Mimi sielewi, nashangaa.
Yule jamaa sio mtu mzuri kabisa.
Umefanya.
Tuliingia kwenye ile nyumba nikajikuta nipo sehemu ambayo sielewi kabisa.
Mimi sielewi, mimi nimejikuta niko hapa.
Sikilizeni, mpo katika himaya yangu, sawa? Na karne zaidi ya 4 hakuna mtu aliyotoka katika himaya yangu, iwe chini ya jua ama juu. Hii ni himaya yangu, mtavuna mlichokipanda.
Tushafika. Zimba, Zimba,
Naam. Naam.
Kuna ugeni kidogo.
Wow. Karibuni.
Asante sana.
Shikamoo.
Marahaba bwana. Bwana, mguu wa kwako. Na unajua mimi sipendi malumbano katika hii himaya yangu, wala sipendi kuona vijana wanagombana gombana mbele ya macho yangu. Huyu bwana ana mchumba ambaye mke wake mtarajiwa kamtolea kila kitu kwa wazazi wake, lakini yule binti inasemekana yuko kwako humu ndani. Amekujaje huyu bwana hajui. Sasa mimi nimechukua nafasi hii kama mzee wa hii himaya kuja kutaka ukweli na kujua kwamba kweli huyu binti yupo humu ndani.
Yupo.
Huyu binti yupo ndani? Hebu nitie.
Chanzo. Njoo.
Habari gani binti? Asante. Mama, naomba unisikilize kwa makini. Hapa kidogo pana malumbano. Malumbano haya yanaweza kusababisha ugomvi wa kumhatarisha hata mtu maisha yake. Kuna hatarishi ya amani. Sasa nimekuja hapa kutaka kumaliza hili tatizo, na tatizo utalimaliza wewe kwa majibu yako. Kati ya huyu bwana mtarajiwa wako na huyo bwana, nani wewe unampenda? Usiogope. Chaguo lako ndo hilo, eh? Unampenda eh? Basi bwana, mimi nafikiri hilo limekwisha. Sina jinsi, manake nia yetu ni kusuluhisha. Chaguo la huyu bibi ni huyu. Wewe bwana huna chako. Kama ni vihela au nini umetoa umeliwa. Mtu anakwenda kwenye chaguo lake. Mimi nimemaliza.
Sawa, karibuni.
Asante.
Mrembo wa kijiji. Naomba nikuelekeze kitu kimoja na ukiweke akilini. Sio, unanielewa?
Utake utaolewa na mimi, usitake utaolewa na mimi.
Akitaka utamuoa, hakutaka hautamuoa. Hivi akitaka umuoe, hata saizi utamuoa. Akitaka uondoke naye, hata saizi utaondoka naye. Hautotumia nguvu wala hutotumia jazba kumpata, endapo tu atakubali kuondoka naye. Lakini kama hajakubali kuondoka na wewe kwenye himaya yangu, inaweza ikawa mwanzo na mwisho wewe kumuona katika macho yako. Hivyo ndivyo ilivyo. Upo katika himaya yangu, toka.